Mtazamaji, jina langu ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Bondeni Kati, kata ya Terati jijini Arusha. Ni mwendelezo wa taarifa tuliyoripoti jana ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Upendo Elibariki mwenye umri wa zaidi ya miaka 50 kuuawa na mume wake mwenye umri wa zaidi ya miaka 60 anayefahamika kwa jina la Daniel Mbwambo. Usiku wa tarehe 7 anadaiwa kutekeleza mauaji ya mkewe kwa kumkatakata kwa mapanga, jambo ambalo baada ya kufanya kitendo hicho aliita majirani ili wamsaidie kuita polisi waweze kufika katika eneo hilo. Lakini siku ya jana hatukupata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mtaa. Ameeleza namna tukio lilivyo, kwa sababu wao ndio viongozi waliofika na polisi baada ya kuja eneo hili katika eneo hilo la tukio. Lakini vile vile tumezungumza na balozi wa shina namba 4 akituelezea tukio hili namna lilivyo. Lakini pia mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ya jeshi la polisi juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini huenda baada ya upelelezi watatoa taarifa zaidi, lakini taarifa za awali ni hizi hapa.
Ninaitwa Samuel Kerika, mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Kati, kata ya Terrat, jiji la Arusha mjini. Mnamo tarehe 7 majira ya saa 5 nilipata taarifa, saa 5 usiku nilipata taarifa kwamba kuna mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Daniel Mbwambo amemkatakata mke wake hadi akafariki. Baada ya kupata taarifa hizo, nilichukua hatua ya kuwapigia jeshi la polisi. Jeshi la polisi nao wakafika kwenye eneo la tukio majira ya saa 7. Alafu baada ya kufika tulimkuta mtuhumiwa, maana baada ya kuua alichukua hatua ya kuwaita majirani. Alipowaita majirani, jirani akafika pale nyumbani kwake, yeye akajifungia ndani. Jirani akamwambia afungua basi mlango, baada ya kuona damu nyingi zinachirizika pale mlangoni. Akasema mimi sifungui mlango wangu mpaka polisi wafike. Na baada basi ya mimi na polisi kufika kwenye eneo la tukio, tulimuita na akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, polisi alimuita akatoka nje, akamuuliza sababu ni nini. Akasema sintasema lolote hapa, maelezo yangu nitaenda kutoa pale polisi. Basi ilibidi polisi wamweke chini ya ulinzi. Tukaingia ndani, tukautoa mwili, tumemkuta kweli amemkatakata. Amemkatakata vya kutosha, amemkatakata kichwani, shingoni, mgongoni. Tukautoa mwili, tukaweka kwenye gari, tukaongozana na jeshi la polisi hadi kituo cha afya Muriet kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Baada ya kwisha kumhifadhi mwili wa marehemu, tukaondoka tukaenda kituo cha polisi Muriet pia. Pale tukamwacha mtuhumiwa, tukarudi nyumbani sisi watu wengine. Kwa hiyo hilo ndilo lilotokea ndani ya mtaa wetu wa Bondeni Kati, kata ya Terrat, jiji la Arusha. Niliwauliza majirani, majirani nao wanasema hatujui lolote juu ya ndoa yao kwamba waga kuna utofauti. Haya yote ninasikia sikia, lakini mimi sijathibitisha kwamba ni mganga wa kienyeji. Hapana. Kwa kweli tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana na machungu. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kwa kweli baada ya kusikia hizo taarifa nyumbani kwangu, kwanza moja nilishtuka sana. Na kufika pale niliendelea tu kushtuka, lakini ilibidi nisimame kama dola nishughulikie kwamba ule mwili umetolewa pale. Na onyo au ushauri mimi ninayetoa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa watu wa namna hiyo, embu waache kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu huo ni ukatili wa kijinsia. Pia niombe jeshi la polisi, huyo mtu ashughulikiwe mpaka ijulikane kwamba chanzo ni nini mpaka ikamsababishia amuue mke wake. Tumeukuta mwili sebuleni, pale pale sebuleni. Maana hiyo damu uliyoona kule chumbani Ni alivyokuwa anazunguka, maana kuna nyayo za miguu zinaonekana. Yule mtuhumiwa nafikiri alikuwa anazunguka zunguka mle ndani. Panga lipo, tumelikuta ndani na limechukuliwa na jeshi la polisi. Tumemkuta amesimama tu hivyo, panga liko sehemu nyingine. Amejeruhiwa sana kichwani, shingoni, upande wa kisogo lakini na mgongoni. Wito kwa wananchi, pale utakapomsikia mtu anakutishia, penda kuripoti haraka sana kwenye vyombo vya dola ili yule mtu aweze kushughulikiwa kwa wakati mwafaka kabla hajachukua hatua ya kufanya aliyekuwa anataka kuyafanya. Hawakuwa na watoto wanaoishi nao pale, walikuwa wote wawili. Kwa kweli hilo sasa hatuna, kwa sababu kwanza jirani mwenyewe hajasikia kelele au purukushani yoyote ndani ya nyumba. Majirani walisikia baada ya huyu mtuhumiwa kuwaita. Hilo mimi sijalipokea mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kulipokea rasmi kwamba huyu mtu waga na tatizo au changamoto ya akili. Zilikuwepo mbili, lakini hatukuchunguza kwamba hii ilikuwa ya nani, kwa sababu unajua utashindwa kumuuliza kwamba hii ya nani, kwa sababu kwanza mtuhumiwa haongei. Aliongea neno moja tu, maelezo yangu nitakwenda kutoa polisi, kwisha.
Ali Nyundo kwa jina maarufu ni Nyundo, ni balozi wa shina namba 4. Tukio lilitokea ndo kama mlivyosikia. Nafikiri tukio lilitokea tarehe 7 usiku. Nilikuja kuamshwa nyumbani mimi saa 5. Nilikuja kuamshwa saa 5 na wananchi ambao ni majirani na kwenye tukio. Tukafika hapo nikagonga kweli kuangalia damu hapo chini ya mlango kwa nje. Kuna damu inatoka ndani na mwagikia nje. Nikamgongea mimi kama balozi, mzee fungua. Akasema wewe nani? Nikamwambia balozi. Akaniambia kweli nimeshajua ni balozi lakini sifungui mpaka polisi waje. Nikamwambia fungua ili tujue huyu ambaye anatoka damu ana hali gani ili tuweze kumwaisha hospitali. Akakataa. Wakati saa hiyo mwenyekiti hajafika, maana mwenyekiti kwake ni mbali kidogo na ule usiku. Tukasumbuana naye akagoma kufungua, akasema mpaka polisi waje ndio nifungue mlango. Basi tukawa tunasubiria, nikauliza majirani wakasema mtoto wake tumempigia simu anakuja, ni kijana, ni mtu mzima anaishi Kijenge.
Wakati huo nyewe mlikuwa mnahisi ndani kuna nini hapo?
Na tulivyoona damu tukajua labda huyu mtu amemjeruhi mwenza wake, amemjeruhi mke wake.
Sasa mnavyoona damu tu.
Sikupiga kelele afungue mlango ni ili tuweze kufanya nini? Kutoa huduma angalau ya kwanza. Akagoma moja kwa moja. Mwenyekiti alipofika kidogo polisi wakaja. Mtoto wake mwenyewe wa kumzaa huyo mzee ambaye ni wa mama mwingine alifika, aligonga sana, mzee alimgomea kufungua mlango. Basi ndo tukafanya taratibu, polisi walivyopigiwa simu wakaja. Akaambiwa fungua mlango, akasema wewe nani? Si polisi. Akasema mimi sifungui mlango. Polisi gani wewe? Aliposikia kwamba lete silaha, baada ya kuona maana yeye yuko ndani, sisi tuko nje, taa za ndani zote amezima. Kulikuwa ndani ni giza. Kwa hiyo akiwa ndani anatuona vizuri. Baada ya polisi kusema lete silaha, alivyowaona na silaha ndo akafungua mlango. Kufungua tu ule mlango, kusema ule ukweli, mimi mwenyewe nilishtuka kiasi kikubwa sana. Kumuona mlango baada ya kufunguliwa, huyo mama amelala hapo sebleni. Yuko hivyo hivyo, hana nguo hata moja. Afu amelala na tumbo. Kuangalia ni alama za mapanga mgongoni, kichwani, watu walishindwa. Tufanyeje? Wakaingia ndani wale polisi, wakamkamata, maanake aliambiwa washa taa, akasema taa zimeungua zote. Ikabidi wawashe tochi, wakaingia ndani, wakamkamata, wakamweka chini ya ulinzi, wakamfunga, wakamtupa kwenye gari. Yuko chini ya ulinzi. Sasa tukabaki tunahangaikia juu ya mwili. Tuliingia mimi na mwenyekiti akawa ameshafika na yeye. Tukaingia ndani na wale polisi, maanake hapo sebleni ilikuwa ni damu imetapakaa. Tunakanyaga juu ya damu tu. Wengine walishindwa kabisa kuingia. Tukaingia na ile machela, tukasaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni polisi. Wakamgeuza yule mama, wakaomba na nguo, wakamfunika, wakamuingiza kwenye machela, tukamtoa tukamweka kwenye gari. Akasema basi panabakije? Pakafungwa mlango na mmoja wa ndugu katika vijana wake. Akafunga, tukatoka, wakawa wameelekea polisi. Tulifika hapo katikati hapa ndo nikaambia jamani, kwa vile nyinyi mnaenda polisi na mwenyekiti na hao majirani walioamshwa, haina sababu tuambatane wote, tutapata shida kurudi. Kwa sababu tuna pikipiki mbili hazitoshelezi. Wakawa wameenda polisi, mimi nikawa nimeteremka nyumbani. Hilo kusema ule kweli mimi pia nimelisikia. Sababu tangu kumfahamu huyo bwana mimi Niliambiwa hana mke, mke wake wa kwanza alifariki. Akaoa mke mwingine wakashindwana, nilivyokuwa nimemfahamu sasa. Haya, wameshindwana, akaondoka, wakasema alibaki na binti. Kilichosababisha nimfahamu, kuna ugomvi ulitokea sintofahamu yeye na majirani, uelewano ulikuwa sio mzuri huyo mzee. Nikaenda nikasuluhisha ule ugomvi na majirani, wakawa wako sawa. Tukamaliza. Sasa nikajua yuko peke yake. Sasa hiyo juzi kuja kuitwa ndo naambiwa eti kuna mama yuko ndani. Kufika pale nauliza, mbona mzee yuko mwenyewe? Wakasema mke wake alisharudi. Lini? Mbona sina taarifa? Wakasema tangu amerudi huyu mama sana sana labda ni mwezi tu. Taratibu za hapa vipi? Wakasema ndo hivyo. Aliumwaumwa huyu mzee ndo mama akarudi kuja kumsaidia. Ila shughuli zake ni mganga wa kienyeji. Nikasikitika, hata wakati tunatoa ule mwili tuko kule ndani, maaskari wanafanya taratibu zao, tuliona kuna matunguri tunguri mle ndani na madawadawa. So nikahoji majirani, wakasema ni mganga wa kienyeji. Basi nikaambia hatuna namna. Sababu baada ya kukamatwa ametolewa nje, akasema nilishajua hii ndo hatima yangu ya mwisho. Alihojiwa la pili, kwa nini? Akasema hii ndo hatima yangu ya mwisho. Umemfanya nini? Akasema hapa siwezi kusema. Nitakwenda kutoa maelezo polisi, sio hapa. Maelezo nitatolea kituoni. Walivyokataa hivyo, baada ya kuhojihoji majirani, baada ya muda ndio hivyo akasema ni mganga. Huwa anapendaga kuchinja mbuzi, sijui kondoo, sijui kuku. Unaona? Basi kawa imeishia hapo. Kwa kweli hali halisi ndio hiyo ilivyotutokea. Ila baada ya hapo nilifikiria sana, kwa kweli imetuumiza kiasi kikubwa.
Yeye alitenda ile tukio, naye alikuwa hana nguo au
Haya, ana nguo zake amevaa.
mlivyotazama kwa haraka sasa kilitokea nini? Alivutwa akiwa hana nguo kutokea chumbani au
Yaani yule mama tuliangalia, maanake ile nyumba ina chumba, ukiingia barazani unaingia sebleni. Kuna chumba cha kulia na cha kushoto. Sasa yule mzee inaelekea anakolala ni chumba cha kushoto. Na hata katika fikra tu yule mama alianguka kichwa kilielekea kwenye chumba cha kushoto. Sasa hata tukiangalia pale zile nguo, hata kusema kuna nguo zenye damu hatuoni, ila kule chumbani kwa mzee ndo tuliona kuna nyayo zimekanyaga kwenda kule zikiwa na nini? Na damu. Alikuwa anaenda anarudi, kwa sababu baada ya sisi kufika, wakati tunasumbuana anagoma kufungua mlango, alienda mpaka dirishani. Nikamwambia huyu asije akatokea dirishani. Tukawa tumezunguka ile nyumba. Tumezunguka ile nyumba, ina madirisha ya mbele ya upande wa kaskazini na upande wa mashariki. Unaona? Tukaambia watu waini kwenye madirisha, wakawa wamesimama watu attention asije akatoka. Tukaambia basi sawa.
Kwa nguo nyinyi kwa nini hamkuziona? Labda alikuwa amevaa zilikuwa chumba kingine, ama zile nguo alizokuwa amezivaa ziliondolewa katika mwili wake huyo mama, au ilikuwaje? Au aliuawa akaletwa? Yaani issue ya nguo na kutokuwa na nguo na alikuwa ndani ya nyumba ni kwake ilikuwa ni nini? Au alikuwa amejifunga kanga au mtandio au kitu ambacho ilikuwa rahisi kuonekana baada ya hilo tukio ni rahisi kutoka mwilini mwake?
Yaani kilichosababisha sisi tushindwe kugundua nguo baada alivyofungua mlango, maana kumbuka ndani hapana taa. Polisi walifanya kuingia na tochi. Sawa? Kuingia na tochi, walivyomkamata kule, kumtoa nje, wao ndo walifanya kazi ya kuangalia mle ndani. Sisi hatukuwa na nafasi. Kwanza ilikuwa ni shekhe, ni uoga. Yaani hapo sebleni ni damu, unakanyaga juu ya damu. Huwezi kupata wazo lingine, maana nilichokiona polisi walichochukua ni panga na nini na simu. Ndo walivyochukua. Panga ndo tulilikuta hapo, polisi walilichukua. Tena alikuwa kali kabisa. Ndo walilikuta panga sehemu nyingine, yeye alikuta amesimama sehemu nyingine. Akaambiwa basi jisalimishe. Yule mama kwa kweli amekatwa shingoni kwa nyuma huku. Mpaka kiasi kwamba shingo yenyewe ilikuwa imevunjika. Na mkono wa upande wa, maanake alilala kwa tumbo wakati wanamgeuza, mimi nilikuwa ndani mle, mkono wa kushoto nao ulivunjika. Yaani ni damu, hata uso huyo mama ulikuwa hauonekani. Maana kile damu imevuja muda mrefu mpaka imegandiana, mapanga mgongoni, kichwani, shingo, mikono, ila kwa huku mbele hakujeruhiwa, hasikuona jeraha la huku mbele. Jeraha nililoona ni la shingo na vichwani humu na mgongoni, mapanga mengi tu. Mimi limeniumiza sana, kwa sababu baada ya ile tukio kutokea, wameondoka, tunakuja kuhoji majirani, ndo tunapata dondo dondo ambazo siwezi kuamini ni za moja kwa moja, ila wanasema huyu mzee ni mganga na aligombana na huyu mama akaondoka kipindi kirefu. Sasa ndo nikasema kwa kweli, kwa jinsi ilivyo maelezo yanavyotokea kila kukicha, tunapaswa tuwe waangalifu. Unapoona mzazi na mzazi wametalifiana, Kwa nyumba kama ile huruhusiwi kusema umepatana ukawacha kwenye nyumba ile wewe wao wenyewe. Yaani imekatokatwa na kwambia hivi ni kama vile mguu wa ng'ombe umetundikwa buchani unaowekwa kwenye ile gogo, wanacharanga na nini na panga au shoka. Ndio hivyo mama alivyokatokatwa. Imetia huzuni sana kabisa, kwa sababu wanadai kwamba mke wake wa kwanza huyu mzee alifariki. Kwa hiyo watoto ni wakubwa wako kwenye miji yao. Ndio akaja kamuoa huyu aliyemuoa ambaye ndio mke wa pili. Amezaa naye mtoto mmoja wa kike. Wakashindwana, huyu baba, huyo mama akaondoka. Huyo mama kuondoka, mzee akabaki na huyo binti wa kike. Nasikia amekaa na huyo binti wa kike, huyo binti naye akaja akaondoka kutokana na tabia za mzee. Anaitwa mzee nani jina la mwanzo nani sijui Mbwambo, Daniel Mbwambo. Ni mzee wa Kipare. Yaani kwa kadiri ya umri wake kwenye 57 mpaka 60 inaweza ikafika kwa umri wake. Mwanamke kwa kweli tulifanya tu kuangalia angalia na kuwauliza wale majirani, wakasema sana sana mama amefikisha kwenye 50, 50 na msiba huko Engo Sheraton na huku kumefungwa, wanafanya utaratibu leo, kesho waweze kwenda kuzika.
Wanaenda kuzika wapi?
Wamesema wanaenda kuzika Upareni. Sijajua ni Upareni sehemu gani.
Kwa msiba uko kwa nani?
Msiba huko kwa ndugu amesema Engo Sheraton, maeneo ya Engo. Kweli yule mzee alikuwa na mbwa. Hata mimi nilipofika baada ya kusumbuana naye kugoma kufungua mlango, nikaambia hao mbwa wake amewafunga. Majirani wakasema hapana, mbwa wako bandani. Wako huko bandani. Yaani ile kuuliza tu kama dakika moja mbwa akatoka mmoja. Ametoka kaja kalala, kuna limti la kisamvu pale. Akalala akawa anajikung'uta kama anatapika, akashindwa. Nikamwambia huyu amefanyaje? Majirani wakasema huyu amelamba ile damu pale mlangoni. Nikamwambia kama amelamba damu ya mwanadamu ikiwa ya moto huyu atakufa. Wakasema umejuaje? Nikamwambia sisi tumeshakaa na wazee, tumepewa taratibu, hata kule kwetu iko hivyo. Basi yule mbwa akajikunguta kunguta pale, baada ya muda mtoto wake na mzee alivyokuja kutaja taja tena mbwa akaamka pale akaenda kulala karibia karibia na mlangoni na barazani pale. Nikamwambia mtoeni, anajikunguta kama anataka kutapika. Nikaenda mimi nikamwambia toka, mbwa wenyewe wamechoka, wapewe chakula. Akaenda pembeni kidogo. Ile tumetoa mwili tunataka kuondoka, yule mbwa katoka huku karudi, kaenda kalala pale pale mlangoni, akawa kama anataka kutapika. Nikamwambia huyo mbwa huyu sidhani kama itafika kesho atatapika. Kingemsaidia angekuwa na chakula tumboni angetapika hii damu. Sawa? Au pangekuwa na maji akanywa, angetapika hii damu, huyu mbwa angepona. Lakini hana chochote, lazima atakufa. Kwa hiyo ni sumu kwa nani, kwa mbwa.
Kwa kumbe damu ya mtu ni sumu.
Mbwa ikiwa nani, damu ikiwa ya moto ya mwanadamu, akisha iwe kuibugia, ikishafika tumboni kiganda. Kama ana chakula ataitapika, itatoka, atapona. Kama hana chakula tumboni, haponi. Ndio hivyo nimeambiwa yule mbwa alikufa. Ila kwa kweli kusema ule kweli sijafika leo tangu tukio lilivyotokea tukaachana hivyo. Hata
Alikuwa anagua watu wa namna gani pale?
sijajua. Kusema ule kweli hata madereva tu wameniambia tulikuwa tunapeleka watu, vijana, wamama, hata majirani. Kuna mzee mmoja pale nimemhoji jana wakati katika tunazungumza, akasema bwana alikuwa anatibu watu, anasaidia, anaitwa Loliondo, anaenda sijui Dodoma, sijui anaenda Moshi, sijui anaenda wapi, anatoka anaenda na kurudi. Na huo ni mtu wa kuchinja chinja mara kwa mara.
Ni kweli alikuwa hana akili timamu?
Kaambia hapana, haiwezekani useme hana akili timamu wakati mtu hata juzi hiyo tukio linatokea, kuna mtu alikuwa anamdai pesa ya maziwa, akasema baada ya kumdai alimtumia, alimfanyia muamala kwenye simu, akamtumia. Inakuwaje asiwe na akili timamu? Wasikwepeshe kabisa. Yaani serikali ichukue tu mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake. Wanawake ni washauri. Unapoona mgogoro na mumeo unazidi, jaribu kusuluhisha, jaribu kufuata wale wasimamizi wa ndoa. Ukishindwa, ukipata matishio, nenda serikalini, toa ripoti mapema uweze kusaidika. Ndio hasira tunasema sisi tumekuwa na roho za kinyama, sio roho za kinyama. Unajua siku zote hasira haijengi. Hasira haijengi. Na hasira ikishakupata ni vigumu kuirekebisha, kuishusha kwa wakati. Inategemea kama unashusha hasira zako ama yule unayegombana naye, naye amefanyaje? Amekuepuka, ametoweka lile eneo. Inasaidia. Lakini mbaya kama hasira zimekupanda alafu muhusika uko naye mnaendelea kulumbana, ni vigumu kushusha hasira. Kwa yale mazingira kusema ule kweli sijajua, kwa sababu chumba cha upande wa kulia sikuingia. Niliingia kile chumba cha upande wa kushoto ambapo ndo tulikuta zile nyayo zilizokuwa zinatembea kule ndani, ndo tukakuta kuna madawa ya mizizi, kuna mpaka ngozi mle kitandani. Sawa. Na mavifurushi kule ndani. Kwanza huwezi kukaa pale chumbani, mimi nilishindwa kutokana na ile harufu ya kile chumba.